Ya sababu ambazo zinafanya wagonjwa wengi wa vidonda vya tumbo na acid reflux wanaenda kwa waganga wa kienyeji ni changamoto hizi hapa ambazo wengi au hawafahamu. Ukikutana nao watu watakwambia mimi nimewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji sababu ya dalili wale wenye changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Sababu kubwa inayowafanya waende kule ni baada ya kupata maumivu makali sana ambayo wanayapata usiku. Yaani usiku hakuna rangi ya mtu mwenye vidonda vya tumbo na acid reflux ambayo ataacha kuona, ikiwemo maumivu makali ya tumbo, tumbo kutetemeka, jasho kali, kiungulia kikali anapata usiku, lakini kuhisi hata pia pengine kupumua inakuwa ni changamoto. Na huyo mtu akijifikiria ni kwamba mchana anashinda vizuri, lakini usiku imekuwa changamoto. Ni nini shida? Hii shida ni kwamba, na mara nyingi unakuta haya maumivu au ukiyafuatilia yanakuja kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Kwa hiyo mtu anajiuliza kwa nini saa 7 mpaka saa 10 napata haya maumivu? Huenda kuna watu wamemchezea, lakini la hasha, hiyo ni changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Kinachotokea ni kwamba huo muda tumbo lako linakuwa tupu. Tumbo lako likiwa tupu, acid ikimwagika tumboni inaenda kumega kuta zako za tumbo. Kwa hiyo ndio maana utapata maumivu makali tofauti na mchana. Mchana utakuwa unakula mara kwa mara. Ndugu yangu, kama utakuwa na changamoto yoyote